Ni siku ya watu wa kubaki kuwa huru. Shika mkono mwenzako, inua juu, funika macho, jiandae, kuna mkono wa Bwana. Mashemasi muwe tayari, hao watu wanaanguka sasa hivi kwa mamlaka umenipa, popote waliwekwa, ninawatoa. Moja, mbili, tatu.
Wanahabari, lengo kubwa la kuwaiteni hapa ni kuwahabarisha jambo ambalo linaendelea na lililotuleta ndani ya mji huu, kuwapa taarifa ya uwepo wa mkesha mkubwa sana wa kihistoria ambao unaenda kufanyika ndani ya viwanja hivi, na ndio maana hata press yetu tulitaka ifanyike kwenye viwanja hivi, viwanja vya Shehe Amri Abeid, hapa hapa Arusha mjini. Tutakuwa na mkesha mkubwa wa kihistoria siku ya Ijumaa ya wiki hii ambayo ni tarehe 12 mwezi wa 7 mwaka 2024. Huu ni mkesha ambao utakwenda kuacha alama kwenye jiji hili la Arusha. Mkesha huu utaanza saa 12 jioni mpaka majogoo. Na mkesha huu tumeupa jina la mkesha wa kuzika wachawi. Mkesha wa kuzika wachawi. Kama mnavyojua, Nabii Dominic Kiboko ya Wachawi amekuwa na trend kwenye social media zote, amekuwa maarufu kwa sababu ya uwezo ambao Mwenyezi Mungu amempa, mafuta ambayo Mwenyezi Mungu ameweka juu yake ya kudhibiti kabisa wachawi. Sisi wote tunaamini kwamba haihitaji uwe mtu wa kiroho sana ili ujue kwamba wachawi ni mawakala wa shetani. Na wasinge kuwepo wachawi, tusingekuwa na watu wana maradhi, watu wanakufa kila siku, umaskini uliokithiri. Kwa hiyo sisi imani yetu ni kwamba wachawi ndio wanasababisha mambo na maisha yanakuwa magumu. Sasa nabii huyu yeye Mwenyezi Mungu kampa karama ya kukomesha na kudhibiti swala la uchawi. Sasa safari hii ndani ya jiji la Arusha tutakuwa naye live bila chenga. Kwa hiyo nichukue fursa hii kutoa mialiko kwa wananchi wote wa Arusha, wakazi na wasio wakazi, wote ambao wako ndani ya jiji hili waweze kuhudhuria mkesha huu siku ya Ijumaa kuanzia saa 12 jioni ndani ya viwanja hivi vya Shehe Amri Abeid kuanzia saa 12 jioni. Acha yote, njoo ukutane na nabii ambaye hujawahi kuona maajabu ambayo yatafanyika mahali hapa. Inawezekana umekutana na manabii lakini hujakutana na kiboko ya wachawi. Kwa hiyo ndugu zangu, leo tunaanza kampeni, tutapita mtaa kwa mtaa, tutakwenda wilaya kwa wilaya. Naalika wilaya zote, wilaya hii ya Arusha mjini, lakini Meru, Arumeru, Longido, Karatu, Monduli na hata Ngorongoro. Watu wote mnakaribishwa mahali hapa. Kifupi ni kwamba wachawi wa Arusha kazi mnayo. Tumekuja kudhibiti uchawi Arusha na maendeleo yaende kwa kiwango cha juu kuliko yalivyo hivi sasa. Karibuni watu wote, na labda mwisho niseme siku ya Ijumaa na nabii wetu ataingia kwenye jiji hili na ndege binafsi. Atafika hapa na yeye na timu yake ya walinzi na watu wengi, msafara atakaokuja nao airport. Kwa hiyo pia nawaalika watu wa Arusha, twendeni airport tukampokee mwamba kwenye viwanja vile vya airport pale. Njooni kwa wingi wenu na mtakuja kusema asante, mtatushukuru baadaye, kwa sababu sisi tunajua uwezo alionao nabii wetu. Kwa mtu ambaye anatoa kwenye jamii, basi ni Nabii Dominic Kiboko ya Wachawi. Kwa hiyo kama ameweza kuyafanya hayo Dar es Salaam, watu wa Arusha mtarajie mambo makubwa. Yaani mtarajie mambo makubwa sana ambayo atayafanya mbali na msaada wa kiroho, lakini still ataigusa jamii kwa namna ambavyo yeye Mwenyezi Mungu atamuongoza au yeye ataona inafaa. Na nyinyi mtarajie. Unajua unapompokea mtu angalia CV yake. Nimeshakupa CV ya mtu anayekuja. Kama aliweza kufanya A, B, C na D, sababu anavyoigusa jamii anaisaidia serikali. Tumekuwa na kliniki za misaada ya kisheria, yeye ndo anatoa pesa. Tumekuwa na changamoto mbalimbali za barabara, anatoa magari yake anakuja kutengeneza barabara. Amekwenda magereza anapeleka vyakula kila siku. Ameenda hospitalini anaenda kuwaona wagonjwa, anatoa pesa, anatoa misaada. Kulikuwa kuna uhalifu umezidi Buza, ametoa magari. Yeye kwa pesa zake, gari moja ni milioni 40. Kanunua magari anapeleka pale. Sasa hii ikupe picha huyu mtu anayekuja ni mtu wa aina gani. Kwa hiyo watu wa Arusha, mimi ninachoweza kusema tu ni kwamba huwezi kumsemea mtu atakuja kutenda jambo gani la muujiza kwenye upande wa kutoa, lakini tarajia mambo makubwa.
Majina yangu mimi naitwa Agnes Mrefu Lukumai, kama mwenyeji wa wageni wetu ambaye nabii mkubwa kabisa Dominic. Nawakaribisha sana wananchi wote wa Arusha, tuje tumpokee Nabii Dominic na tujeni tumsikilize, kwa sababu huyu nabii ni wa tofauti, na niwahakikishie tu kwamba mtu ambaye tunamsubiri ni wa tofauti, na naweza kusema kwamba hatujawahi kumwona mtu wa aina hii. Kwa hiyo niwaombe wana Arusha wote tujitokeze kumsikiliza Ili tuje tukomeshe wachawi, maana wachawi ndio wanaoturudisha nyuma. Huyu ni kiboko wa wachawi. Kwa hiyo ni waombe wote kama mgeni wetu alivyokusha kusema kwamba tunawakaribisha makundi wote. Kwa hiyo kama mimi mwenyeji nasema ya kwamba huyu nabii namfahamu kwa sababu hata mimi mwenyewe amegusa maisha yangu. Kwa hiyo hebu tuje tumsikilize unabii. Aje aguse maisha yako na wewe, usiache kuja. Tafadhali usiache kuja. Njoo aguse maisha yako kama alivyogusa ya kwangu na kama alivyogusa maisha ya wengine. Tafadhali niwaombe tu muweze kuhudhuria mkesha huu ambao ni tarehe 12 mwezi huu wa 7. Mimi na mengi sana ya kujivunia kwa nabii. Kwanza anavyogusa jamii kwa ujumla, naweza kujivunia kwa nabii kwa hilo. Anavyoponya naweza kujivunia kwa nabii. Kwa hiyo ni mengi ambapo mimi hata siwezi kuwaelezea ndugu zangu. Yaani nikieleza hapa tunaweza yani mnaweza mkalia ninyi wenyewe mkaacha sasa kupiga picha.
Kali.
Yaani mnaweza mkaweka kamera chini mkaanza kulia, yaani mkawa mnatamani tu kumuona. Ni mengi ambapo najivunia kwa nabii. Kwa hiyo tafadhali usiache kuja kumuona Nabii Dominic, kwa sababu kwanza kwa kumtazama tu kwa imani unaweza ukapona tatizo lako. Kwa hiyo usiache kuja. Uchawi unajua ni mambo ya imani. Uchawi huwezi kuiona. Hata hapa sasa hivi unaweza akawa wapo lakini huwezi kuwaona. Lakini yeye kwa kuwa amepewa karama kubwa anaweza akaona. Ndio maana tunasema wanaturudisha nyuma wachawi.
Kweli.
Njooni muone, kwa sababu yeye atawatambua. Mimi kwa karama yangu sina, lakini yeye ana karama ya kuwatambua wachawi. Kwa hiyo mimi siwezi kutambua, lakini nabii ameona kwamba wachawi wapo, na sisi tumehangaika eti siku nyingi sana kumuomba nabii aje, lakini alikuwa anaitwa kila mkoa, kila mkoa, kila mkoa. Sisi kama wenyeji tulikuwa tunapambana, tutampataje huyu nabii? Tunashukuru Mungu kwa sasa ni wakati wa mkoa wa Arusha. Ninachoomba, yani ninachowaeleza wachawi, watarajie kutubu na watarajie kumrudia Mungu, maana wasipomrudia Mungu
Ongea Kilugha.
sijui, sidhani kama si Wamasai. Ngoja niongee tu Kimasai ili wasikie. Ore iltung'anak pookin, entoki najoki ilasakutok pookin lotii Arusha, akajoki ntae eng'orutu Enkai amu elotuto naa oltung'ani lolotu aikomesha ntae pookin. Kwa hiyo nawaambia hivyo, mtafuteni Mungu mapema kabla nabii hajakanyaga mkoa wa Arusha.